Bibi yangu mzaa mama yangu alikuwa anabadilika anakuwa simba.
Alikuwa anabadilika anakuwa simba.
Na siku moja
Hebu ngoja kidogo, hebu ngoja kidogo. Yaani anaweza akabadilika kabisa katika hali ya ubinadamu.
Anakuwa simba kabisa.
akawa simba Kabisa.
Simba kabisa. Na siku moja,
Ndugu mtazamaji, hebu ngoja kwanza nikwambie. Huyu mama ni shuhuda ambaye bibi yake alikuwa anabadilika, anakuwa hivyo. Endelea.
Moja nikaambiwa kuwa huyu anabadilika, ukijificha atakuwa simba, atakumeza. Aliniambia mamangu mdogo.
Ndio.
Lakini siku moja nikajaribisha, nikasema ngoja nione kama ni kweli.
Utundu huo sasa. Ukasema ngoja
Nione kama kweli anabadilika huyu bibi.
Ngoja nione kama anabadilika ili udhibitishe kile ambacho umeambiwa.
Basi mimi nikajificha kwenye kichuguu.
Ndio.
Tunatoka shamba.
Hapo sasa ni mashambani sasa.
Tunatoka shamba tunarudi kijijini. Nikajificha.
Ndio.
Wote wameondoka, bibi amebaki nyuma huko. Mimi nikawa nimejificha kwenye kichuguu. Alivyofika pale mimi nikaunguruma kama simba, nikafanya
Unaunguruma.
Nikaunguruma kama mara tatu. Kidogo nikaona ametupa mzigo naye kaanza kuunguruma. Kaunguruma, kaunguruma, kaanza kuunguruma, kaanza kutoka kucha nyoya. Mimi nikachomoka kwenye kichuguu nikasema ni mimi bibi, usinimeze, nilikuwa na jaribu kama utakuwa simba. Hamna kusema awe binadamu, amekuwa simba.
Sasa alipobadilika ulikuwa na ujasiri gani wa kwenda kumwambia bibi? Wewe ulikuwa uogopi kwamba sasa huyo kucha zimeshatoka?
Yaani pale nilikuwa naenda kuomba msamaha.
Unaenda kuomba msamaha.
Yeye asinimeze.
Mizimu yote ilikuwa inamheshimu kama rais wa mizimu hiyo. Akibadilika akiwa simba, huyo jina lake alikuwa anaitwa Bunda. Huyo Bunda alikuwa na lugha yake. Mimi nilikuwa bado sijawa na umri wewe wa kutambua ufahamu. Labda dadangu ambaye alitangulia kusimama hapa, yeye ndio aliyekuwa mkubwa katika familia yetu. Ndio yeye alikuwa anatambua, na ilikuwa kila mwaka mwezi wa pili lazima waweke sikukuu. Afu anatuita wote wajukuu. Tunafika pale, yani vyakula, yani kabla hawajaanza sherehe wanakuwa walishalima vyakula vya msimu. Mwezi wa pili vyote viko tayari. Kwa hiyo wakifika pale wanakuwa wameshaviandaa hawali vilivyopikwa. Ile mizimu ile haili vile vilivyopikwa. Wanakula kama vile vile vilivyo vibichi. Kama ni mahindi mabichi wanatengeneza kama juice. Wanaweka kwenye vibuyu. Ndio wanakunywa, ile mizimu inakunywa. Lazima wajukuu wote mfike pale, na mkifika pale mnapiga magoti, mnaenda pale mnamwao yule bibi, ndio anaongea vilugha vyake. Lakini mamangu mzazi yeye alikuwa anatambua ile lugha kwa sababu yeye ndio alikuwa wa kwanza kwa huyo bibi. Tofauti ambayo ipo kati ya yule simba wa mizimu na simba wa kabila la Yuda, simba anayenguruma ambaye anashinda masimba wote waliopo hapa duniani. Mimi nimeona tofauti yake ni kwamba yeye unaposema kitu chochote, unapotaja shida yoyote ulionayo, anasimama anaunguruma, unafanikiwa. Na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa sababu ametutoa huko kwenye mizimu, tulikuwa tumepotea. Nashukuru katika familia yetu wote tunasali, wote wameokoka kwa sababu tuliachana na hiyo mizimu wakati walitaka kutulisisha wajukuu wote. Lakini kwenye familia yetu ya mama, kwa sababu mama yetu ndio aliyekuwa mkubwa, sisi wote tulikataa hiyo mizimu na tunamwabudu Mungu aliye hai, na tunajua Mungu ametutoa mbali, ametufikisha mahali sahihi. Sisi tulitoka kwenye hiyo mizimu. Baada ya mimi kuokoka, niliambiwa nikatoe sadaka ili wanikomboe kwenye ile mizimu walikokuwa wametuunganisha kwa bibi. Kwa hiyo ilibidi nitoe sadaka, maana bila kutoa sadaka mimi nisingetoka kule. Kwa hiyo ilibidi nitoe sadaka kwa sababu walipotuunganisha kule walitoa sadaka wakatuunganisha kule. Kwa hiyo inabidi tulitoa sadaka ndio tukatoka kwenye ile mizimu.